Mtazamaji wa Ayoma TV, ninayo furaha kukualika tena kwa wasaa mwingine nikiwa hapa nchini Algeria katika jiji la Algiers. Tupo hapa timu Ayoma kuhakikisha kwamba unapata matukio mbalimbali yanayojiri nje na ndani ya uwanja kabla na baada ya dakika 90. Tunayo furaha kubwa zaidi kukuarifu kwamba wapo Watanzania ambao wanaishi hapa nchini Algeria na wapo katika shughuli zao na majukumu yao ya kila siku kama ambavyo sisi tunakuwa huko nyumbani. Tunayo furaha kusema kwamba tumekutana na Mtanzania ambaye yeye yuko hapa, atajitambulisha kwa majina yake na tutapata kufahamu mengi ambayo yeye anayafahamu kutoka hapa Algeria. Karibu uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Wanakutambua kwa majina gani na hapa Algeria ni mkazi wa maeneo gani?
Wanatambua kwa majina ya Abdullah Abdul Warith na ni mkazi wa Algiers, Algeria, mji mkuu unamaanisha.
Una miaka mingapi toka umefika Algeria na ni kipi hasa kimekufanya uwepo nchini Algeria?
Kiukweli hapa na miaka minne.
Minne.
Minne, na ni mwanafunzi nafanya kozi ya food engineering.
Ambapo umebezi kwenye masuala ya chakula au?
Kabisa, nipo kwenye mebezi kwenye masuala ya chakula.
Kwa nini ulichagua Algeria? Ilitokea kuchaguliwa au wewe ndio uliona kwamba huku ni bora zaidi kuliko maeneo mengine?
Kiukweli nafasi zilipublishiwa na wizara yetu ya elimu, na mimi binafsi nikafanya utafiti wangu nikachagua Algeria kwa sababu kutokana na utafiti wangu nimeona Algeria ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya kusoma, na tokea nifike na nimeona kweli.
Kwa nyumbani ni mkazi wa maeneo gani? Maana watu rafudhi inaweza ikawa inawachanganya, wenda Tanga, Mombasa au Zanzibar.
Umemalizia Zanzibar, nafikiri huko malizia ndio nilipotoka ni.
Wewe ni Zanzibar, Zanzibar kubwa, Zanzibar maeneo gani?
Zanzibar wanasema kuna sehemu inaitwa Bububu.
Bububu.
Yes.
Kumbe ni mwenyeji wa Bububu.
Wale kama unajua Zanzibar.
Kidogo sio sana. Bububu ni moja ya eneo ambalo mimi pia nilishawahi kukaa siku za nyuma kidogo.
Ndio.
Kwa wewe ni mzaliwa kabisa pale.
Mzaliwa kabisa. Sehemu gani ulikaa Bububu?
Bububu penyewe, yani mimi niliishia Bububu. Bubu, najua barabara zile Bububu, Amani, Mwera, unasikia gari zikiwa zinasema. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Yanga wamewasili hapa na wana mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Kwanza tuanzie kwa timu ya Yanga kwa sababu inawakilisha taifa. Wewe ni mpenzi wa mpira na unaufuatilia?
Kiukweli nafuatilia. Na mimi kama ni kiongozi wa wanafunzi hapa, kwa sababu sisi huku diaspora ni wingi wa wanafunzi kwa nchi ya Algeria. Na kila mji una kiongozi wake. Mimi ni kiongozi wa wanafunzi hapa Algiers. Na kiukweli yani juzi tulikwenda airport, tukwenda kuwapokea wachezaji, wamefika salama na wapo salama sasa hivi.
Wako sehemu salama.
Wako sehemu salama.
Kuelekea mchezo wa CR Belouizdad dhidi ya Yanga, ni nyota gani ambao wewe wapo katika kikosi cha Yanga wanakuvutia zaidi kwa siku za hivi karibuni?
Tuanze labda na beki wetu, beki bora Mwamnyeto. Tuna imani pia na kipa bora Diarra na ataki zetu kina Aziz Ki na wengineo. Kwa hiyo we hope kwamba game ni kubwa na tuna hope kwamba Yanga watashinda kwa sababu experience inaonyesha kwamba tayari walikuja hapa na tulikuwa nao katika game ya finali na Usma. Ikiwa waliweza kushinda game ya finali, siamini mchezo huu kama itaweza kuwashinda.
Kumbe na mchezo wa Usma waliopoteza kombe la shirikisho pia ni ulihudhuria?
Nilikuwepo kama kiongozi, nilikuwepo, tuliratibu na kuwapokea wageni na tulikwenda pia uwanjani. Kwa hiyo walishinda ile game, na uzuri kwamba hoteli walizofikia na uwanja unakwenda kuchezea ni ile ile kama alivyosema semaji.
Kwa hiyo hawajabadili mazingira kusema kwamba huenda kutakuwa kuna ugumu kutokana na mazingira ambayo wameyabadili.
Hapana, hawajabadili.
Kwa hiyo unaziona kwamba Yanga wakienda kuchukua alama tatu mbele ya CR Belouizdad licha ya kuwa kwamba baadhi ya wachezaji wake wametoka kwenye majukumu magumu ya timu ya taifa kujiunga na kikosi.
Yaani mimi naamini hivyo. Naamini hivyo. Na uwezekano upo kwa sababu tayari washakuja hii nchi na tayari washachukua point, wameshashinda ni hapa. Hata wenyewe wao wachezaji yani au timu kama timu sio wageni tena kwa hapa.
At least ingekuwa kuna timu imekuja ndo mara mwanzo, ingekuwa kidogo kuna pressure ya ugeni kwanza. Lakini kwa hawa ni kitu gani kidogo, ni wana experience nasema.
Umeishi hapa kwa miaka 4 kama ulivyosema. Kuna mengi unayoyafahamu ambayo sisi wa Tanzania tuyafahamu na tungependa kuyafahamu kwamba tofauti ya Algeria na Tanzania ni nini, hususan wewe ambaye uko hapa kwa ajili ya kuitafuta elimu.
Kiukweli tofauti ipo kwa sababu baina nchi na nchi kuna tofauti nyingi sana. Naweza kusema kwamba wenzetu wametuzidi kidogo katika mambo ya maendeleo. Teknolojia yao ipo juu sana, na kama wewe umekuja hapa nadhani umeona mazingira. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana upande wa uchumi, upande wa education wametuzidi kidogo.
Kwenye mifumo ya maisha, ukiachilia mbali maendeleo ambayo umeyazungumzia, tuna namna ambavyo huishi kulingana na tamaduni zetu vile zilivyo. Tamaduni za hapa na za kwetu zilikupa changamoto pindi ambapo ulifika hapa mpaka kuanza kuzizoea na kuona kwamba hii hali ni ya kawaida?
Kiuhalisia changamoto zipo kwa sababu kuna tofauti wa tamaduni. Kwa mfano ukiangalia mimi nimetokea Zanzibar, nimekuja hapa kwa mfano hii nchi na season, naweza kusema season kuu mbili. Kuna msimu wa baridi kali, msimu wa joto kali. Na sasa hivi umejionea baridi kali sasa hivi. Huwezi kutoka nje bila makoti kama hivi yani. Kwa hiyo unakuta hizi ni changamoto. Kuna changamoto za vyakula. Tumezoea kule kibongo bongo vyakula vyetu, watu wanakula ugali wali, wamemalizia chips. Kwa hiyo huku unakuta hakuna vitu kama hivyo.
Hauvipati kabisa.
Hauvipati otherwise labda uende baadhi ya resto tu. Na hata hivyo haviwezi kuwa quality kama pa kwetu, sababu kule ninachukua ni ile za kwetu ni fresh za kusema. Kwa hiyo ipo changamoto ya vyakula, kuna changamoto ya kama hivyo ni culture huku na culture nyumbani tofauti. Najua hawa kidogo ni wana Uarabu. Kwa hiyo ni kidogo ni tuna tofauti kidogo baina sisi na wao.
Umekuja kuitafuta elimu, lakini elimu ni inakusaidia kupata ujuzi ambao unakwenda kutatua matatizo ya watu wengine katika jamii husika. Jicho lako linaona vipi pindi ambapo utarejea nyumbani kwa kile ambacho utakuwa umekipata hapa?
Mimi kama mwanafunzi nimekuja huku kutafuta elimu na nashukuru mpaka sasa kiupande fulani nimepata ninachokihitaji, ingawa sijamalizia. Lakini naamini once nitapomaliza, I hope nitarudi nyumbani kusaidia nchi yangu.
Vijana wengi wamekuwa na matamanio ya kutamani kutoka katika nchi zao kwenda kwenye nchi nyingine kwa maana ya utafutaji wa maisha, wakiamini kwamba pale walipo pengine inaweza kuwa ni kugumu kwa wao kutoboa kulikoni wakienda mataifa yaliyoendelea kwa maana ya ughaibuni. Wewe umepata nafasi ya kuja mataifa haya ambayo yapo jirani zaidi na mabara mengine. Unazungumzia vipi maisha ya wale ambao unaona wanatamani kutoka kwenye mataifa yao kwenda kutafuta, na wewe umesema kwamba unatamani kutoka huko kurudi nyumbani kuja kuisaidia nchi yako?
Mimi naweza kumshauri kwa mtu ambaye anatafuta au anatamani kwenda nje, yani sio jambo baya, kwa sababu kubaki nyumbani na kuja nje ni kuna tofauti kidogo. Unajua kutoka nje muda mwingine kuna kitu exposure unakipata. Unapata experience ya vitu vingi yani tofauti tofauti. Kwa hiyo kama mtu ana dream hizo yani, mwache endelee kupambana. Na ikiwa hajapata anaweza hata nyumbani pia si kubaya. Sio, unifahamu? Inategemea tu, nyumbani sio kubaya. Na kizuri kwamba tunakuja huku kutafuta elimu kwa ajili ya kuja kusaidia taifa letu. Sio tukija huku jamani ndo hizo dream unapiga sasa moja kwa moja. Serikali inatoa vijana waje wasome huku wapate experience tofauti tofauti tukasaidie nchi yani. Kwa hiyo hata huyo ambaye ana mipango hiyo yani, mimi namshauri pia yani, plani zako yani njoo usome, chukua elimu ya kutosha, saidia nyumbani kwenu. Hayo ndo maisha. Ila tunatofautiana. Mimi nimejiwekea hivyo, nikimaliza nitarudi kwenye taifa langu niende nikasaidia.
Ushawahi kuwa na mawazo ya kuwaza labda pengine kuna moja ya nchi ambazo unatamani maisha yako yakawe huko tofauti na nchi ambayo wewe umezaliwa?
Kiuhalisia kuna matamanio ya kibinadamu anaweza akaja akasema yes, wacha kama ni Ulaya, lakini kiukweli bwana, nyumbani nyumbani. Huku tunakuja kutafuta elimu au kama ni mfanyabiashara unakuja kutafuta pesa, nyumbani nyumbani.
Hakuna hali ya upweke unaoipata ukiwa huku kwa muda ambao unapata masomo, kumisi nyumbani kama hivyo ulivyosema, vyakula, lifestyle?
Moja katika changamoto naweza kusema ya diaspora, yani watu ambao wapo nje, wapo mbali na nyumbani. Hiyo unazungumza yani upweke. Yani hii ni changamoto ya mtu yoyote yani. Mimi nikupe wiki moja au mwezi mmoja tu hapa nikae hapa.
Nikae hapa
Au hata uende sehemu nyingine, uende wapi wapi. Nitaja kuuliza changamoto gani ambazo zinaanza kuface, utaniambia upweke. Sio, nifahamu kwa sababu maisha yanatofautiana. Kwa mfano nchi kama hizi ambazo zimeendelea hawezi kuwa na maisha kama kule kwetu, maisha ya kirafiki, yani mara upo maskani unaongea na vijana nini, unacheka na watu, family kama hivyo.
cheka na kila mmoja.
Kwa hiyo upweke ni yani naweza kusema kwamba ni changamoto kubwa sana kwa madiaspora.
Kwa kumalizia, namna ya utafutaji, kwa sababu ya taifa lolote liloendelea ina maana watu wako bize kwenye kuhangaika kuitafuta fedha. Kwa hapa iko vipi ukilinganisha na kwetu ambapo vijana wengi hususan pia kwa upande wa Tanzania visiwani Zanzibar, vijana wengi huamka asubuhi na kwenda kwenye vijiwe kupiga story, kutafuta yale maboflo yale, nadhani unaelewa vizuri. Huku pako vipi?
Huku kiukweli wenzetu yani vijana wengi sana wana fight kwa ajili ya kwenda Europe, kwa sababu hapa ni
Hapa
yani unatamani kwenda Europe kwa sababu wana cha believe kwamba Europe ndo kila kitu. Kwa hiyo vijana wana fight kwa ajili ya kupandisha juu.
bana, kumbe ni ile ile changamoto ambayo inatukuta sisi na wao pia inawakuta, kwamba
Unajua kuna mazingira tumetengezewa, sijui tuseme wa Afrika ni yani tuone kama hii Afrika kwamba hakuna kitu. So kwa hiyo usipokuwa makini, vijana wengi ana akili inakuwa ipo hivyo. Ingawa vijana wana fight, wapo ambao wanafanya business zao, wapo ambao wanasoma na wapo ambao ni akili yao kubwa, najua Europe ndio kila kitu. Kwa sababu unajua hapa, so unajua yani kutoka hapa mpaka Ufaransa 1 hour tu basi kwa ndege. So unifahamu. Na wengi wao yani watu wa huku kaskazini, yani mentality kubwa kwamba kuingia hapo Europe, Italy, Ufaransa kama hivyo.
Fursa gani ambazo unaziona zipo hapa nyumbani hakuna, na kipi ambacho unatamani kuondoka nacho hapa kutuletea nyumbani sisi hatuna?
Fursa kwa mfano, naweza kusema katika masuala ya elimu yani kuna vitu vingi sana ni jamaa wanavifanya kule kwetu, yani hatujafikia level hizo. Hata katika kilimo. Unajua nchi yani ni jangwa, ni asilimia kama 95 sijui niseme kama sijakosea, lakini unakuta ni wanalima vizuri sana. Sisi kwetu tuna ardhi nzuri, lakini yani bado tupo nyuma, teknolojia ipo nyuma. Kwa hiyo hata katika masuala ya viwanda wako advanced compare. Kwa hiyo una fursa nyingi sana ambazo sisi tunaweza kuzichukua huku tukaenda kuzi apply katika nchi zetu tukapata maendeleo makubwa.
Neno lako sasa kwa Watanzania, neno lako kwa wananchi. Tunausubiri mchezo majira ya saa 2 za usiku kwa saa za hapa Algeria, lakini saa 4 usiku kwa saa za nyumbani, maana ya Afrika Mashariki.
Mimi naweza kusema kwamba wakae mkao wa kula ni sio nifahamu. Mambo mazuri yanakuja. Yanga ndo ile ile, ushindi daima.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Shukrani. Mtazamaji wa Ayoma TV, natumaini umepata kumsikia Abdul. Ni mwana wa Zanzibar, lakini yuko hapa Algeria katika jiji la Algiers kuitafuta elimu. Yeye yuko hapa kuongeza maarifa katika ubongo wake ambayo anaamini kwamba akirudi nyumbani basi itakuwa ni msaada kwa taifa lake. Amekuja hapa kuitafuta elimu, anasomea mambo ya engineering kwa upande wa vyakula. Kwa tunaamini kwamba atakaporudi basi taifa letu litakuwa limepata msaidizi ambaye atakuja kutusaidia mambo kadha wa kadha ambayo ameyapata huko katika mataifa mengine, ambayo sisi atakuja kuwa ni tiba kwa matatizo ambayo tumeshindwa kuyatatua. Kwa hiyo nachokusii uendelee kusalia nasi, tuko hapa Algeria na kuhakikisha yote yanayojili basi sisi tutakufikishia wewe kiganjani mwako. Hii ni Ayoma TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Salia nasi upate yale yote yanayojiri kutoka hapa Algeria. Kwa heri kwa hivi sasa, usisahau langu jina naitwa Jafet wa Mipango.